Watu watano wafanyakazi wa kampuni ya kuchimba makaa ya mawe ya Tancoal wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wamenusurika kufa maji baada ya gari waliokuwa wakisafiria kukwama katikati ya barabara na kisha kusombwa na maji katika daraja la mto Mnywa Maji lililoko katika kijiji cha Rwanda kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kuonyesha mkoani humo. Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Emmanuel Msigwa anaripoti.
We, simama! Simama!
Ni baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya kuchimba makaa ya mawe ya Tancoal Tanzania ambao wamenusurika kufa maji katika daraja hili la mto Mnywamaji katika kijiji cha Lwanda, wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, wakiangua vilio mara baada ya kuokolewa katika ajali hiyo.
Lile jiwe akaenda pale akaligusa lile jiwe, kurudi nyuma akawa nashindwa. Sasa maji yakaanza kuja sasa mengi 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 hivyo hivyo mpaka unaona yamejaa pale, lakini kulikuwa ni mwendo wa kutembea tulivyoanza. Kwa hiyo gari lilivyokuwa nimeshindwa kutoka pale kwenye jiwe lile, ndo maji yakawa yanajaa kwenye gari, lakini gari limekuwepo pale, kulikuwa hakuna maji kabisa, yalikuwa ndo yanakuja kwa spidi kutoka huko milimani.
Bi Witness Msuba ambaye pia ni mlemavu wa miguu ni miongoni mwa waathirika wa ajali hiyo.
Mimi nishakata tamaa kwa sababu nilikuwa sina jinsi. Kila anachojaribu kushika hivi nateleza naenda, nateleza naenda. Nimeenda umbali mrefu sana mpaka kule chini.
Mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma Bwana Majaliwa Mbogela anasimulia namna walivyofanya zoezi la uokoaji.
Kwa hiyo sisi tulichokufanya ni kufika kupanda kwenye ile kijiko, kufunga kamba kwenye kijiko na kufunga kwenye ile madumu. Kwa hiyo tukaanza kuwarushia moja baada ya moja. Kwa hiyo sisi tukawa tunawaswapu kwa juu kamba hiyo. Kwa hiyo wengine ndio kwa bahati mbaya ndio wengine ukuta akawa wanazama tena, lakini kwa vile walikuwa bado wamejishikilia ile kamba wanameza maji, lakini wanakuja baadaye tukafanikiwa tukawatoa.
Kimsingi watu walikuwa watano, na humo ndani kulikuwa na mama mmoja akiwa na mume wake ambaye kidogo alikuwa na tatizo la ulemavu wa miguu, na katika kutolewa akawa ameteleza. Kwa hiyo wakati anaondolewa eneo lile ambayo maji yalikuwa yanapita, akawa amekunywa maji. Kwa hiyo kuna watu wawili wamelazwa hapo hospitali ya Rwanda.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ametembelea eneo la tukio na kuahidi kwamba serikali itatengeneza tena miundombinu ya daraja hilo.
Lakini kwa kipindi hiki ambapo tunatumia daraja hili, ni vema tukachukua tahadhari, na hasa katika kipindi hiki cha mvua, kila mtu achukue tahadhari, kwa sababu unaweza ukayadharau maji, baadaye maji yanakuja kuwa mengi kama ilivyotokea.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la daraja la mto Mnywamaji katika kijiji cha Lwanda, halmashauri ya Mbinga mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.